Bwana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini taarifa kubwa ambayo imebamba kama sio kushika ni Coastal Union dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kutokea Dar es Salaam Tanzania. Mbunge ya kibabe, mambo mujarabu kweli kweli. Niko naye hapa Steven Mapunda, unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno pia na Bati Quality. Ni kampuni bora mno ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utapata pia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake na muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani ujipatie bati original kwa gharama nafuu mno. Na kuna ofa bab kubwa kuelekea mwisho wa mwaka, hasa kwenye hizi sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Bati zetu pia hazipauki na wala zishiki kutu. Mambo ni mazito kweli kweli. Steven Mapunda, uko vizuri?
Ah, mimi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki.
Yes, Mungu ni mwema.
Okay.
Uzima upo na wala silalamiki.
Ndio, ni jambo jema kweli kweli kama uzima wako uko vizuri na wala haulalamiki.
Yes. Kabisa. Kabisa kabisa.
Mapunda Steven bwana, taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini nyakati hizi moja kwa moja tunaenda pale mitaa Twiga na Jangwani, lakini pia tunakwenda kule Tanga, alafu tunakwenda Dodoma, ndipo ambapo shughuli yenyewe ipo.
Mm. Mm. Mm.
Yanga dhidi ya Coastal Union.
Kabisa.
Unaweza kusema ni neutral ground, ijapokuwa kikanuni hapa Coastal Union yuko nyumbani.
Kabisa kabisa. Mm. Mm. Nyumbani.
Tutazame kwanza vikosi vya timu zote mbili, lakini pia tutazame ni mchezo wa aina gani.
Yes.
Baada ya hapo pia tutazame pia namna ambavyo kwenye makaratasi nani anaweza kuibuka na ushindi. Sasa moja kwa moja tuanzie kwenye mchezo huu. Kwako ukiutazama vizuri unapata taswira ama picha ya mchezo wa aina gani, Mapunda?
Wanasema kwamba story as usual, na siku zote historia inaongea.
Yes. Yeah.
Wanapokutana Yanga na Coast, mara nyingi sana mchezo unakuwa sio mchezo mwepesi.
Ndio.
Yaani haijalishi Yanga yupo kwenye ubora kiasi gani, haijalishi Yanga yupo katika zoho friali kwa kiasi gani, haijalishi Coast yupo katika ubora kiasi gani, haijalishi yupo katika udhaifu mkubwa kwa kiasi gani.
Yeah.
Yaani kumekuwa na mbilinge kubwa sana hasa wanapokutana hawa watu wawili.
Okay.
Na hii historia nafikiri toka enzi ya kina Juma Mgunda akiwa anacheza.
Okay.
Yanga wanapokutana na Coastal Union haijawahi kuwa mechi nyepesi.
Yes, hajawahi kuwa rahisi.
Lakini kwa kizazi chetu tu cha sasa hivi sisi tutakumbuka fainali ya kombe la shirikisho waliokutana Coastal Union na Young African.
Ndio. Yeah.
Ni fainali ambayo iliandika historia moja kubwa sana. Yanga anakwenda kuchukua ubingwa wa Azam Federation Cup kipindi hicho kabla ya kuwa CRDB Federation Cup kwa mikwaju ya penalty. Yaani mikwaju ya penalty inakwenda kuamua kuwa bingwa awe nani. Lakini pia Yanga iliweza kupata tabu sana ukiangalia msimu ambao hata msimu wa 2018, 19 enzi za kina Juma Abdul Jafari Mnyamani akiwa kama team captain walipata tabu sana kipindi hicho, golini alikuwa Metacha Mnata, waliweza kupata tabu sana, hawakupata matokeo wakiwa kipindi hicho Mkwakwani Tanga.
Okay. Yeah.
Na ukiangalia pia msimu wa mwaka 2022, 2023 mambo yalikuwa magumu sana.
Yes.
Kama unakumbuka, mpaka kuna mtu alienda golini mara kafukua nini katoa hivi, akawa mambo mengi sana, kaenda mara katupa taulo, unajua Ilikuwa ni mbilinge mbilinge nyingi, lakini yote katika yote unaona kabisa kwamba sio mechi rahisi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia historia pia inatuambia tena msimu uliomalizika tu, mchezo wa kwanza ulifanyika Arusha.
Yeah. Sawa.
Arusha kule mechi haikuwa rahisi kama unakumbuka.
Yes.
Yanga alipata ushindi wa goli 1-0 kama unakumbuka, na kukawa kuna utata kwamba lile goli lilikuwa sio offside, sijui Baleke alifanya kipindi hicho, Baleke akiwa yupo Young African mchezo huo.
Ndio. Yeah.
Golini alikuwa amekaa Abubakar Komeni. Ule mchezo Yanga anafunga goli 1-0, lakini haikuwa mechi nyepesi. Kumbuka hao wote ambao wanakuja kuipa ugumu Yanga sio kwamba wanakuaga ni wanagombania ubingwa, mara nyingi wakijitahidi sana wanaishia kwenye top 4. Tunaangalia misimu miwili nyuma waliingia kwenye top 4 Na mpaka Ley Matampi akawa kipa bora wa msimu, wakaenda kimataifa, wakaishia hatua za awali. Lakini wanapokutana na Yanga mechi huwa inakuwa sio mechi nyepesi sana kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo naenda kuona ugumu katika mechi hii kulingana na historia.
Sawa.
Sasa hapo tunapokuja kuzungumzia mpira, manake mpira sasa unaangalia unauzungumzia katika engo ipi? Kuna historia, kuna science, kuna statistics, umeelewa vizuri, kuna tactics.
Yes.
Kwa hiyo hapa tukiangalia katika historia tunauona mchezo wa aina hiyo kwamba ni mchezo mgumu kulingana na historia.
Sawa.
Lakini tunapokuja kuangalia katika statistics tunakuja kuona kwamba Yanga na Coastal Union, Yanga katika head to head ameshinda mara nyingi zaidi ukimlinganisha na Coastal Union.
Okay.
Ukiangalia katika mechi tatu za mwisho, Yanga ameweza kushinda mechi zote. Umeelewa vizuri? Mechi zote ameweza kushinda.
Yes, nakupata vizuri. Ya ndio.
Lakini pia ukija kuangalia katika idadi ya magoli Yanga ambayo anaifunga kwa wastani kwa mechi tatu za mwisho, ukija kuangalia wastani ambao Yanga anaweza kaondoka nao mbele ya Coast ni wastani wa magoli mawili, goli 1.8 ambao uki round off ni sawa na wastani wa magoli mawili kwa kila mechi.
Yeah. Ndio. Kwa kila mechi, sawa.
Kwa hiyo unaiona Yanga ikiwa giant upande wa Coastal Union ukilinganisha na Coastal Union mbele ya Young African.
Okay. Sawa.
Lakini pia kitu kingine unakuja kuangalia katika uwekezaji. Uwekezaji uliopo wa Young African pamoja na Coastal Union, hilo ni majibu ya wazi kabisa kwamba Yanga uwekezaji wao uko juu.
Yeah.
Wamewekeza kuanzia kwenye benchi la ufundi. Yanga wana makocha watatu ambao makocha hawa wote wana sifa ya kuwa makocha wakuu katika vilabu mbalimbali barani Afrika, lakini wote wapo Young African.
Okay.
Patrick Mabedi ukimwangalia Philip, ukimwangalia Goncalves, ni makocha ambao wana profile kubwa sana, lakini wote hawapo ndani ya Young African. Lakini pia ukija kuangalia katika mechi ambazo wamezicheza mpaka sasa, Coastal Union mpaka hivi sasa amecheza michezo 7, yuko juu ya nani?
Sawa.
Juu ya Yanga katika idadi ya michezo.
Sawa.
Coastal Union amezidi zaidi. Yanga amecheza michezo 5. Coastal Union katika michezo 7 ambayo ameicheza ameshinda, amekusanya alama 9 pekee katika michezo 7. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa wastani ina maana kwamba ana wastani wa 0.00. Umeelewa vizuri? Ukiangalia kwa idadi ya mechi 7 ambazo amecheza na pointi ambazo ameweza kuzikusanya. Wakati huo Yanga yeye amecheza michezo 5, katika michezo 5 amekusanya alama 12, 13, kwa maana kwamba amekosa alama 2 kuweza kutimiza viwango vya ufanisi vya 100%. Ambao ukiangalia huyu katika michezo 7 alistahili kuwa na alama 21 mpaka hivi sasa, na alistahili kuwa kinara wa msimamo, lakini yeye kakusanya alama 9. Kwa hiyo viwango vya ufanisi ambavyo yeye amevikusanya katika michezo 7 yote aliyocheza ni sawa sawa na asilimia 42.8, ambayo ni sawa sawa na asilimia 43. Kwa hiyo huyu hajafikisha hata asilimia 50 ya kile ambacho ameweza kukitoa katika mechi zake zote ambazo amezicheza.
Okay.
Wakati ukija upande wa Young African, yeye katika michezo 5 ambayo ameicheza, michezo 4 ameshinda, mchezo mmoja ametoa suluhu na amekusanya alama 12 ambazo katika hizi alama 13, 12 napenda kuitaja sana, amekusanya alama 13.
Yeah.
Katika alama 13 ambazo amezikusanya, inamaanisha kwamba viwango vya ufanisi ni asilimia 86.66666 to the infinity, ambao ukiround off ni sawa na asilimia 87 ameweza kuzikusanya.
Okay. Na saba, okay. Sawa.
Kwa hiyo unaona ukichukua kitakwimu kati ya Yanga na Coastal Union, Yanga anapewa nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuwa mbele katika mchezo huu.
Yeah. Kwa mbele katika mchezo huu.
Kwa hiyo tumeangalia historia, Yanga inambeba, tumeangalia uwekezaji, Yanga unambeba, tumeangalia pia statistics, Yanga zinafanyaje?
Statistics, yes. Zinambeba.
Zinambeba zaidi, kwa sababu hata ukiangalia idadi ya magoli ambayo ameyafunga ni magoli mengi sana. Alikuwa na magoli 9, kaja kaongeza magoli mawili, jumla magoli mangapi hao?
Yeah.
Magoli 11.
11.
Katika magoli 11 katika mechi 5, inamaanisha kwamba huyu ana wastani wa kuweza kufunga magoli 2.5 kila mechi. Yaani round magoli 3 kila mechi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa kila hesabu, kwa kila takwimu zinambeba Yanga zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo tunaenda kuona mchezo mgumu kwa historia, lakini pia tunakwenda kuona mchezo ambao anapewa nafasi Yanga kutokana na nini? Kutokana na statistics, lakini pia kutokana na historia pia.
Yes. Okay.
Yes.
Bana, yalikuwa matatu. Kwanza ni kutazama mchezo wenyewe kwa ujumla, lakini la pili Nililiorodhesha kikosi cha Young Africans, lakini cha tatu pia nilisema mtazamo wako, ukitazama vizuri baada ya uchambuzi. Sasa nihamie kwenye mtazamo wako kabla ya kutazama kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye huu mchezo. Unafikiri nani ana nafasi kubwa ya kupata matokeo ambayo yanaweza akampatia alama tatu muhimu kwenye mchezo ambao mimi binafsi naona kama vile unapigwa kwenye neutral ground?
Kwa kikanuni ni kwamba Coastal Union yuko nyumbani, lakini ukiangalia kwenye uhalisia kila mmoja yupo katika uwanja ambao ni neutral.
Yes. Coastal Union yuko nyumbani. Yeah.
Lakini hilo pia kimpira kwa sasa hivi sioni kama likifunction sana.
Okay.
Ni ideology ambazo tulikuwa nazo miaka ya nyuma, lakini kwa soka la sasa lilivyo, away au home sio kigezo cha kuweza kupata ushindi.
Yeah.
Kwa sasa imebadilika sana, mtu anapata ushindi popote, na ndio maana hata wale ambao huwa wananufaika na ile mikeka ya Dominic Salamba wanaonaga kwamba wakati mwingine unakuta mikeka ya Dominic Salamba ikija inakuja wanakuambia kwamba home anapoteza.
Okay. Popote pale, yes. Yeah.
Umeelewa vizuri? Home anapoteza, unakuta ubishano unakuwa mkubwa sana. Hata Alimido mwenyewe pia unakuta anapataga wakati mgumu. Wewe inakuwaje hapo useme mtu wa nyumbani anapoteza? Na wakati tumeshajua kwamba mtu wa nyumbani mara nyingi huwa anapata matokeo.
Yeah.
Lakini hiyo yote ni kutokana soka la sasa pia limebadilika. Mtu popote pale anaweza kufanya application na approach ya mchezo, kila mchezo unakuwa na approach yake. Kwa hiyo bado ugumu wa mchezo unakwenda kuuona pale pale, lakini ni still nafasi ya kuweza kuondoka na alama tatu kwa 70% zinakwenda upande wa Young African.
Yes. Okay.
Wanaweza kupata alama tatu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwanza winning spirit waliokuwa nayo toka waanze msimu hawajapoteza mchezo hata mmoja, lakini pia wameweza kushinda michezo miwili mfululizo wakiwa na mwalimu mpya na kwa kucheza soka safi, ambapo ukija kujumlisha na mechi za kimataifa wamecheza jumla mechi 4 wakiwa na mwalimu akiwa kwenye bench fresh kwenye bench, yani achilia mbali mechi ya Mtibwa Sugar, hii mechi ambayo wakiwa fresh kwenye benchi la ufundi ameweza kucheza michezo minne, michezo miwili ya kimataifa, michezo miwili ya ligi kuu.
Yes. Yeah.
Kimataifa ameondoka na alama 4, ameshinda mchezo mmoja, ametoa suluhu mchezo mmoja.
Sawa.
Ukiangalia kwenye ligi kuu michezo miwili ameondoka na alama 6 zote. Nini tafsiri yake? Ni kwamba mwalimu anahitaji kuendeleza kupata winning spirit ili kuweza kutengeneza confidence kwa kikosi chake, lakini pia kuweza kutengeneza nguvu zaidi.
Yeah.
Lakini pia kitu kingine ambacho Yanga wanajivunia zaidi kwa Goncalves, amekuwa si kocha peke yake tu, lakini pia amekuwa ni kocha mwenye hamasa, amekuwa ni kocha ambaye anaweza kuambia wanangu, hapa tunaweza kufanya, we can do it, do it, do it.
Okay. Okay.
Yani akaweza kuwasukuma zaidi, akawa na hamasa kubwa sana. Kuna clip ilitembea sana baada ya ule mchezo dhidi ya JS Kabylie kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, mlimuona Goncalves the way alivyokuwa akiwapa hamasa wachezaji wake.
Yes.
Pacome, Pacome Diarra, come here, yeah, yes we do it. Umeelewa? Tunaweza tukafanya zaidi ya hapa. Tumefanya kikubwa, tusivunjike moyo, hatujaondoka na alama tatu. Unajua hizo?
Kabisa.
Kwa hiyo pia ile inatengeneza familiarity kati ya kocha pamoja na wachezaji.
Na wachezaji, okay.
Kwa hiyo kwa staili hiyo sioni sehemu ambayo wanakwenda kupoteza kwa hivi karibuni kulingana na intensity ambayo wanakwenda kukutana nayo Bwana Cisco.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunakwenda kutazama mchezo kati ya Young Africans na timu ya kutokea pale Tanga, Coastal Union. Mambo mengi kweli kweli tumezungumza. Nafikiri Steven Mapunda ni nyakati sahihi mno. Kwa ufupi tumalizie kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye mchezo huu wa leo, ili mambo tujue nini hasa ambacho kinaendelea na nini hasa ambacho tutarajie kulingana na kikosi chako ambacho tunatupatia nyakati hizi, huku Young Africans wakiwa na masikitiko makubwa kweli kweli kwa kukosa nyota wake akiwemo Mudathir Yahya pamoja na Djigui Diarra.
Of course yes, na hata kwenye place ya waandishi wa habari amesikika mwalimu akisema hivyo kwamba Djigui Diarra bado anaendelea kuuguza majeraha, lakini ukiangalia kiufundi ni mchezaji ambaye angeweza kutumika kucheza, lakini wanaogopa kuriski kwa kiasi kikubwa kwa sababu ni golikipa ambaye ana msaada mkubwa, lakini pia mbeleni kuna mchakato mgumu zaidi kwa upande wa Young African.
Yeah. Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo lazima waweze kutunza hilo ili aweze kupata utimamu wa kutosha Kwa hiyo Diarra simuoni katika eneo la kuwajibika kiwanjani.
Okay. Sawa sawa.
Na fikiri anaweza akawajibika Abu Twalib Msheri.
Okay.
Lakini pia upande wa kulia kama kawaida Israel Patrick Mwenda anaweza akawajibika akiwa anasaidiwa na Kibwana Shomari.
Sawa. Sawa.
Upande wa kushoto nafikiri Shedrack Isaka Boka anaweza akawajibika wakati Mohamed Hussein Tshabalala akapumzika akawa sehemu ya backup.
Ndio. Ndio.
Alafu pale katikati pale naiona pacha kati ya Frank Asik dhidi ya Dickson Job. Ni pacha ambayo imetulia sana.
Okay.
Na hawa mabeki sifa yao kubwa wote ni big brain defender. Wote wanatumia akili kubwa, wote watulivu sana, hakuna papara, yani hakuna fujo, wote ni watulivu. Kwa hiyo naiona hiyo pacha ikienda kubato pale kati ya Job pamoja na Frank Asik.
Sawa.
Lakini pia eneo la katikati namuona Mudathiri, namuona Duke Abuya, namuona Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia namuona na Musa Balakonte.
Okay.
Hapo watu wengi wanaweza wakashtuka, lakini naiona hiyo sehemu ya katikati. Namuona pia namuona Offen Chikola, namuona pia Peodoh Pacome Zouzoua. Katikati pale juu namuona Prince Mpumelelo Dube.
Prince Mpumelelo Dube.
Hiyo wanasema kwamba weka nyumba, weka ng'ombe, weka gari. Yanga lazima aje hivyo.
Bwana, na wewe pia unaweza ukaotea hapa kwa uka predict, tunasema kikosi chako ukatuandikia hapo kwenye comment. Ni nini hasa ambacho nakitarajia kukiona leo hii kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union. Coastal Union akiwa mwenyeji kikanuni anawakaribisha Young Africans. Mambo ni mazito kweli kweli. Itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Shughuli hii si ya kitoto, tutarejea tena hapa studio kwa ajili ya kukupa chambuzi baada ya dakika zote 90 kutamatika. Kwa heri.